Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Ambaki kuvujisha kuma tu, ana lingine la kuja kuni mwambie asivujishe, aje pambana na mimi face to face. Avujisha nini? Yaani wana ukimvujisha hizi zile ambazo ndotoka ndo nipitishie huko, wataka kuniambia mimi ndo wanivujishia hii ndo naja kunishtua nao. Sehemu tulizopewa, lakini siri hatuna, una wazimu.
Sasa mimi ninangoja location, naye mwanamke kweli yeye anasema ogopi, ataka ngumi aeke live aonekane. Mbona ashindwa kutuma location?
Yeye kama angekuwa anaweza angekuja hapa kwanza akanijibu, tukabishana mimi naye, alafu ndo akaenda akaposti. Yaani nataka nimpampu nimuongezee hasira ndo aweze akaposti vizuri. Yaani mimi nataka uje hapa nikuongezee hasira. Njoo.
Nakwambia mwaya, nangoja hizo video zikipostiwa mimi namshikisha kesho, wallahi bila itolai. Nangoja video tu.
Wewe unajijua kwa video zipi alizonazoea jifanya na
Nakufuata mpaka hapo ulipo. Sasa kama tuogopi, mbona ashindwa kutuma litoje location tukaja?
Huyo Digida kwanza ajiuliza alilala mwisho lini? Alilala mwisho lini huyo? Hata basi hata angefungua ile nasikia chatubeti watu wajitia makaroti wakajitia miko, angefungua hata chatubeti akajiingizia hela. Maana hakuna mwanamume ataka kufanya mweka kinyumba hata kidogo wa kumshikashika nchuchu akajua kama bado hisia za kike anazo. Wewe Digida uogopi?
Bikra mwanangu.
Mingi takamketa sasa hivi na Mungu, mwisho ulishikwa chuchu lini?
Mtoto Bikira Maria.
Maana unaanza kueuka, inaweza kuwa nyege zimepanda kichwani wewe. Unaniposti mimi, unaona mimi unaniogopesha. Wewe posti yako kama inaangalilika. Unakwenda kuniposti mimi kuma yako inaangalilika ulivyo wewe, ni mwana una nyama nyama hata ukitaka kuifungua hivi haionekani. Una nyama mpaka imekufungukia huko. Unataka kuposti ya kwangu, posti ya kwako tuone kama inaangalilika. Yeah? Kijana unanishtomea kuniposti. Kwa sababu yangu inanikifungua hivi ushaiona. Ya kwako je, ukifungua hivi inaonekana ndugu yangu.
Alafu mwambie Digida kuja huku Katari kutafuta mboro si tatizo.
Namtishia nani? Namtishia na
Yesi pia yuko Kenya tafuta mboro. Sasa uchungu ungani kwa sababu yeye atombwi. Atombwi ndio maana uchungu na sisi.
Namwambia kwanza hizo hisia anazo, hizo hisia anazo, angekuwa hata nitafuta kibenteni akawa anamshikashika zile chucha, yeye mwenyewe akajaribu kuingia chooni akafanya fanya hivi akajua kama hisia anazo. Hisia anazo.
Halo, chezea mboro wewe. Mtoto wa Ruda Bikra.
Masikini. Nini wewe achezea maliza mwaka wangapi sasa hii? Aenda atiwa drip tu lakini huku atiwa maji lakini huku maji hayatoki. Wewe uogopi wewe? Digida nakuhurumia, sikupenda kwako. Ujana wako uliutumia vibaya.
Omba omba huyo Digida wapenda kuomba mwanamke uliniudhi wewe, uliniudhi wanipa salamu mwambie Chimami hakuja doa atulie.
Ushazoea
Basi leo unsikia neno, mbona hukunifuata?
Anilikia ya ndege ananililia yeye.
Na mimi ndo rafiki yake na kuongea Chimami akwenda ana wanaume wa Karwa.
Kauli ya ndege anililia yeye.
Ulimwona lini wanaume wa sijui wa Metro? Ulimwona lini?
Unachezea cheche alafu mwenyewe unajua mavuzi yako hujanyoa, unataka kuteketea mavuzi eh? Wewe unachezea cheche alafu mavuzi hujanyoa.
Anachezea moto hataweza mwanangu, huu moto mkali. Wenzako alikuja na pupa, sasa yuko Kenya anaosha vyoo.
Nataka aje panda panda mama, si ulikuwa wafurahi mwenyewe Chimami, sijui ya magari yasimama mlangoni, sijui magari yasimama mvuto nao ndugu yangu yako wasimamisha baskeli na kuuliza nani? Wewe kuguswa chuchu tu umekimbia nyumba, aje ungevuliwa tukwambie tu kiutaratibu. Maana unapoya ukweli na ya uongo alafu yote unataka kuyaweka hapa kichwani. Yote ya uongo na ukweli unataka kuyaweka kichwani, sasa tunakuongeza na mengine ndio kichwa hicho kichwa, maana ukitoka box la kago wewe. Maana kitu kikwenda kusimama hivi, unakwenda kuchikana dread kabisa ukakamba unatembeza Firauni. Sasa nakuja sana mengine, utafute ubongo wa huku kando ulete mbele. Utajua mwenyewe mimi hazinihusu hizo.
Omba Chimami hapo kama Zuchu.
Naomba umpigie simu ambaye Chimami wa kuita TikTok. Hata kumpigia simu mwambie Chimami
Siwaona live hataki, sitaki maneno please, sitaki maneno please, watataka tupu bebe tupu, acha zako kelele.
maneno. Mpigie simu hapo asikikane akiongea hapo, mwambieni jamani tunataka live, watu tuache kutupigia ninio TikTok, nini tuko TikTok tutamngojea huku. Maisha yenyewe acha kuzalia kuanzilishana, mwambie Ramadhani sasa hivi. Hii kwa kitu kimejaa tutaka tukipumzishe kifike chini. Watu wakiingia Ramadhani saumu ifike. Kwa nyingi kama kufanya kazi na Telcom aje bwana tuongee mambo ya
Mimi namwambia sinikole, njoo live, njoo live, mimi niko hapa area, wewe uko wapi? Yalla, mimi niko tayari hapa. Njoo, niko jogging jamani, niko mahali ambaye hata niko tayari ngumi jamani, mbona afiki? Mimi namtumia message, njoo live, njoo live. Na ngumi anasema ataka ngumi.
Afu ngumi yeye haziwezi. Yuakimbia kimbia hata mfanya nini? Umfanya nini mdomo uache mama. Taka tukuonyeshe hapa Katari next time ukienda Saudi ufanye adabu huko.
Adanganya watu, alikuwa Lebanoni huko ankimbizwa na baruti huko ankwenda zake nyumbani, alipofika nyumbani alikuwa hawezi hata kusema, anatafuta mahali kimya. Mimi ninakuja huku naomba mimi ni mtu mzima ninyamaze, nikae kimya, nisitambane na watu, mwenyewe ninakuja amani. Sijui alikuwa haongei alipofika nyumbani. Mimi alikuwa hanioni nyumbani nimefika ndani. Mimi popote mimi natamba, nikiamua kunyamaza na nyamaza mwenyewe. Yeye alifika nyumbani akawa kimya, mkundu ameutia suruali akaushikilia hivi, sasa ikaponyoka. Akuja huko anataka kujifanya na mdomo wa mbele na
Yauliza kosa lake amfanya nini wakati yeye anasema ataka ngumi.
Yesu ndo CBBC London hii. Mwenye kutoa habari akizifikisha. Aniletee na wao wenye vilema wake wenye miguu nusu huko. Aniletee na wodi gidaa wake aje hapa. Mwenye uso wenye mabato mabato kama ambaye hajawahi kufanyiwa waxing. Kani pesa hana yeye apika majungu. Oho, Digida umepaniki nimekutukana eh? Mbona nilipokuja kwako ngaleta familia yangu akala nikakulipa keshi, mbona ukupaniki? Kasema mtoto mdogo mbona pesa nyingi hivi? Wewe ulikuwa upaniki eh? Sasa nimekutukana tu basi nakwambia kumama ko Digida. Hapana, sasa utembee tu, mbona unajifanya yeye bangi zako ukivuta huwa huelewi. Pani kutembee tu ndugu yangu. Mama mtu mzima uliokosawana hata roho ya utu pia huna, na kila mtu huku TikTok. Nikupa mimi roho mbaya nilivua nikakupatia wewe, maana una roho mbaya hata kushinda uongo wako uliokatwa. Maana mguu mkatwa lakini kida kiasi pia wapeleka damu. Roho yako hata kusema hivi kasema Allah haiwezi. Mwanamke wako vibaya wewe utakufa kudongoa wewe kupigwa nyundo usinyooke. Na kila mtu anajulikana yeye ndio atana kila mtu. Wewe mwanamke mtu mzima uliojanyeleza. Wewe una nyama nyingi mpaka huku huku kila mahali una nyama mpaka hata Mwenyezi Mungu zingine ya kuondolea. Una shida gani mwanamke nikuulize?
Hata atakufa vipi?
Nilipokuja kwako nikila biriani yako ile kwa mpishi na kula basi nita basi nile ni kidogo basi ni mstiri mama mtu mzima ameamua kupika jikoni. Wewe tangu ulipoanza kupigia piga kampeni hajakupa mahali ukakaa wewe ukatulia. Unajifanya kwenye majungu. Na majungu pia usipike, ukae pia ukae na TikTok hapo. Chimami, Amina, haogi. Hebu niangalie mimi uso wangu wa kutokuoga huu. Mwenye kuoga wewe ama mimi? Wewe mwenyewe ukinusa hapo wewe ukakaa hapo wewe. Usubiri mwenyewe akaa kama wanuka rojo wewe. Wewe mwili wako uosha mwisho lini? Hata janaba wajua kuoga eh. Wewe zingine pia singine utu mzima pia utafute mume akutuombe ndugu yangu. Nikija sasa hivi kidogo punguze hizo, ujue naye pia kama ukifanywa maji yaweza akatoka. Inaweza kuwa utu uzima naye pia akili wa mbaya. Hujafanywa kitu.
Nakwambia utachoka ndugu yangu, yaani leo hapa free bundles. Wewe uogopi jamani, nini ngumi ngumi, bado kidogo nimfikie.
Unajua akiniongelea mimi akili zangu mimi sizo, mwenyewe ananijua. Aidigidesi yetu unaniongelea mimi mwenyewe unaniongelea huku unatetema. Maana unajua mimi akili zangu mimi sizo, alafu sikuogopi. Cha ubani cha kufikisha mimi sikuogopi. Utaogopesha kina nani Sonia hao uliwagerusha Mombasa wakaenda kukaa Nairobi. Wewe Lizi Sonia huyo. Ungekuwa wewe una akili nzuri, ungekuwa tafuta amani na watu unaokaa nao wanaokusaidia. Ulijibeba ukambeba Lizi Sonia ukambeba ulivyokuwa ya kulia ugali wako ukamfanya adui wa mizigo. Nayo tele kwenye kichwa. Usinione mie sina, mimi na akili zangu mimi nazijua mwenyewe. Nikidai akili zangu mimi nazijua mwenyewe. Umemaliza kuwauza watoto wadogo, watoto wadogo saizi wanja galfu, unkuwa sasa waanza kulipuka ubongo. Ndugu yangu, shida nini my friend? Digida. Watoto uliowauza wazima na walokufa mpaka wengine hata hujulikani mama zao wako wapi. Watoto umewauza, watoto wa kike, watu wa kiume na wa kike. Wote umewauza, sio habari zako nani hapo Mombasa. Hata ndipo ukionekana uko hospitali, jamani wajua mimi nilikufa, lakini mimi siogopi. Hasa kama ukifa yeye anza yeye. Alianza Bamburi Cement, ukifuata yeye pia utushtui ndugu yangu eh. Bamburi Cement anyoka sasa hii simenti zauzwa waziuzika watu hawajengi.
Swaiba ya kuuliza kosa lake ngani ambayo amfanyia hivyo.
Mimi nataka nije nimuombe radhi. Moyo ntoni na kukosea.
Ndo nkuombe radhi. Watu wa TikTok wasema mimi nakumuoni na mimi sikuwezi. Wajua wewe mkuja huku Katari na wewe sasa ndio mkubwa wa Doha, nataka nikuinamishie, nikuoneshe kuwa hii Doha waiweza wewe. Na kweli ninapigwa sasa jicho halioni, nakwambia kiuno sina, Sweet Moyo ndo Sweet Moyo, nataka nikupe radhi wewe ndugu yangu, wewe ndo mchambaji bora huku ulokuja. Wewe ndio uweza ukasimamisha mji na ukauketisha na ukaulaza ukaimbia lalabai. Ndo Barazi TV tuma guest, wewe una mdomo ndo siku hizi wewe ndio msemaji bora wa kutoa habari za watu ukisema. Shepu yako kama kibanda cha kioo wewe. Ujulikani mbele ya wapi nyuma watu kwamba utengeneza na mabati ya yuzi wewe. Paparazi nani yule? Ana mwili kama mabati ya nini ya yuzi aliyotengenezwa nao kwenye mwili. Aje hapa naye nimpe vibanda vyake, maana anajifanya anajua kuongea, ajue kutuja maneno. Aje. Muona anjikaza mwenyewe na kuna anka. Mambo asiye mengi naongea na wewe Chimami. Pia mimi siko kwenye accommodation yenu. Kwa hiyo deal na watu wa accommodation yenu. Wewe ujiulize mbona mtu haingii
Eti aogopi. Nasema eti aogopi. Eti aogopi. Siogopi yeye lilo grupu lako pata mwenyewe unataka kitambulisho chenyewe, nataka kutuma pesa pata kwa driver.
mimi nimeenda kwa hivi kutoka hizi hapa ndo usiume mama, waogopa pia. Wasema kitu ukiwezi.
Au huyo Chimami lazima tu Kenya kunuke huyo. Hata usiwe na wasiwasi mwaya. Kazi niachie mimi. Pampa.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.